Wa serikali pekee. Winfrey Owino, KTN, Nairobi.
Kulishuhudiwa kizaazaa mjini Karatina pale mbunge wa Mathira Eric Wamumbi akiandamana na wafuasi wake walipofika kukabiliana na wafuasi waliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua na kusambaratisha maandamano yaliyokuwa yamepangwa na wafuasi wake. Makundi hayo mawili yalikabiliana huku biashara na shughuli nyingine mjini humo zikisimamishwa kwa muda. Baadaye maafisa wa polisi waliingilia kati na kutuliza hali. Clement Masombo anaeleza zaidi.
Kulizuka kizaazaa mjini Karatina baada ya wafuasi wa mbunge wa Mathira Eric Wamumbi walipokabiliana na wafuasi wa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua na kulemaza biashara na shughuli mjini humu kwa muda. Awali wafuasi wa Gachagua walikuwa wamepanga kufanya maandamano wakilalamika kuhusu kile walichotaja kuwa kuhangaishwa kwa Gachagua na asasi za serikali, ila mipango yao iligonga mwamba baada ya Wamumbi kufika na wafuasi wake na kusambaratisha juhudi za wapinzani wao za maandamano, hali iliyopelekea usafiri kwenye barabara kuu ya Nairobi Nyeri kusitishwa kwa muda.
There are people who wanted to create a little bit of chaos, but we are not going to allow them. This is a peaceful town. Traders of this town are going to do their business peacefully without interruptions. If anyone wants to do mandamano, they can do it in their home. And we are not going to allow anyone to have businesses of this town closed down because of their interest.
Wamumbi alikashifu vikali waliopanga maandamano hayo, akisema ilikuwa njama ya kuvuruga amani na biashara katika eneo bunge lake.
If you want to mobilize people for a peaceful meeting, no one is going to ask you. But mandamano, you will never succeed. And you are not going to succeed in this town. Not in Karatina. We are going to allow the people of Karatina to trade peacefully without interruptions, without chaos.
Baada ya makabiliano ya muda, maafisa wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Karatina waliingilia kati na kutuliza hali, huku biashara na shughuli nyingine zikiendelea kama kawaida. Katika maeneo mengine kama vile Kitengela, kaunti ya Kajiado, wafuasi wa Gachagua walijitokeza kuandamana wakisema kuwa analengwa kisiasa na serikali.
Sisi hatutaki kujua ni nani amechaguliwa. Wale wamechaguliwa wahakikishe kwamba wamesimamia uchaguzi ukuwe uhuru na haki, na ikuwe inawakilisha uamuzi wa wananchi wapi ground.
Clement Masombo, KTN.
Hospitali ya Mediheal imeelekea mahakamani kutafuta